Siku ya Jumanne asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tuliweza kuanzia naye hiyo jana asubuhi ya leo akaweze kuendelea na kutunyunyizia hizo baraka, ambaye ni Pst.Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyaani, nikitumai kwamba utaweza kubarikiwa na utaweza kunyunyiziwa hizo baraka vilivyo. Papa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji mpendwa, ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo. Matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Leo ni siku ya pili ambayo tutazidi kuendelea na kusikiza na kupokea mawaidha ya neno lake Mungu, nikitumaini ya kwamba utabarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Na tuombeni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru asubuhi ya leo mara tena, ni kwa sababu ya uwepo wako, neema yako ambayo Bwana imetutosha. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye Bwana alinitazama asubuhi hii na hata kusikiza neno lako. Naomba Mungu ishe milele, ukanene nami, ukanitumie kama chombo, ili nikaweze kunena usia wako na neno lako likaweze kuwa ya baraka kwa mtazamaji. Asante ni kwa ajili Bwana utaenenda pamoja nasi mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na atakushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo kutoka kitabu cha waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo kifungu cha 4, nitasoma mstari wa 6 tufike mstari wa 10. Yakobo 4 mstari wa 6 tufike mstari wa 10. Neno la Bwana lasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpigeni shetani naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kungeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa hamu. Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Neno la siku ya leo ama our topic of the day, tunaongea kuhusu unyenyekevu unakuza. Unyenyekevu unakuza. Kama vile mtumishi wa Bwana alipoandika Yakobo alipoandika kwa kanisa, kanisa hili lilipoandikiwa ili neno ilikuwa katika shida mingi sana. The church had very serious problems and Christians were quarreling and committing all sorts of evils. Alipokuwa anaangalia, anaongelelea ama anaongea, anaandika hili barua, kanisa lilikuwa linapitia katika changamoto nyingi sana, na hata kuna mambo mengi ambayo walikuwa wanapitia, kukosana, kukokusikizana, na hata shida nyingi ambazo ni za kihofu. Ukiangalia katika kifungu hicho cha 4 mstari wa kwanza, mtumishi wa Bwana anasema ya kwamba anaona kanisa likiwa na vita, kanisa likiwa na mapigano, kanisa likiwa kutokuelewana. Na mambo haya yalimfanya mtumishi wa Mungu Yakobo ili akaweze kuandika kwa kanisa ili likaweze kuelewa hakika ni jambo gani ambalo linastahili kufanya, ni jambo gani ambalo linastahili kufanya ili likaweze kuinuliwa, ili likaweze kukuzwa mbele zake Mwenyezi Mungu. Kanisa hili tukiangalia tunaona lilikuwa linafanya uadui mwingi sana na hata na Mungu. They were making themselves enemies of God, denying the spirit who dwelt in them. Walikuwa wanakataa na hata Roho wa Mungu aliyekaa ndani yao. Walikuwa hata maadui wake Mwenyezi Mungu, na hawakuwa wanaelewa, je, ni mambo yepi ambayo Mungu anahitaji ili kama kanisa tukaweze kuyafanya. Naye Yakobo alipoangalia akaona mambo haya ambayo ni ya kidunia, ambayo ili kanisa linaonyesha ni nini, jambo gani ambalo litaweza kuandikiwa ili kanisa ili likaweze kurekebisha na hata njia zake, ili likaweze kurekebisha na hata tabia zake. Yakobo akaona ni vyema akaweze kuliandikia hili kanisa juu ya kunyenyekea, kwa maana unaonyesha ya kwamba mambo ambayo alikuwa anafanya ili wawe na vita, hawakuwa na unyenyekevu katikati yao, na hata hawakuwa na unyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu, na ndio sababu walikuwa wanaonyeshana uadui wao na Mungu, na hata ndio sababu hawakukubali Roho Mtakatifu wa Bwana akaweza kuwaongoza. Tunaambiwa to overcome this. He urged the Christian to resist the devil. Ukiangalia mstari wa 7, anawaambia basi mtiini Mungu. Kwanza anawaonyesha kwamba kama mnataka muwe marafiki wake Mungu, huo uadui ukaweze kuondoka katikati yenu, ni vyema mkaweze kumtii Mungu. Na jambo la pili anawaambia kwamba mpigeni shetani naye atawakimbia. Unajua mara nyingi mtazamaji, tusipomtii Mungu, shetani anapata nafasi ya kutuingia haraka na hata kututawanya na hata kuturarua na kutuharibia hata sifa mbele zake Mwenyezi Mungu. Na ndio sababu Yakobo anajaribu kuwaambia mpigeni shetani, kwa maana kama utamruhusu shetani aweze kupenya na kuingia na hata kuchukua kipaumbele katika na hata maisha yako, ataweza kukuangusha. Ndio sababu anawaambia mpigeni shetani naye atawakimbia. Sometimes the devil, tunapompiga shetani anatukimbia, kwa maana anaona ya kwamba huyu ni mtu ambaye ameamua. Ati shetani anapoona nimeamua na sitaki maneno yake, sitaki mambo yake, atanikimbia, ataniondokea. Ni lazima nitafute ni njia gani mimi kama Mkristo, mimi kama mpendwa wa Mungu, ni njia gani ambayo nitaonyesha ili shetani atakaweze kuenda mbali nami. Jambo lingine anawatia moyo. He also encouraged them to deal with pride, which was the root cause of these fights. Pride, kujiinua, kujisifu. Aliwaambia ya kwamba wapigane na si kujisifu, kujiinua. Unajua Mungu hapendi watu ambao wanapenda kujiinua sana. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba unyenyekevu unakuza mtu, unainua mtu. Lakini Mungu akiona mtu anajiinua, anamzusha chini. Mungu hapendi mtu ambaye anajisifu. Mungu hapendi mtu ambaye anajiona ya kwamba yeye ni kitu. Mungu hapendi kuona mtu ambaye anajiinua zaidi, anaona yeye ni wa maana hata kuliko wengine. Yuko ni kujisifu. Mungu hapendi. Na ndio sababu Yakobo anajaribu kuambia kanisa, kuambia Wakristo ya kwamba ni vyema tupigane na kujisifu, tupigane na kujiinua. Anawaambia ya kwamba he also called them to humble themselves and wait to God to lift them. Mstari wa 10, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Je, mpendwa, asubuhi ya leo unataka kuinuliwa? Unataka kukuzwa? Neno linatukumbusha ya kwamba ni vyema tukaweze na hata kujidhiri mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni vyema mimi nikaweze kujinyenyekeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Haifai kujiinua katika maisha ya Kristo, haifai ukaweze kujiinua. Mungu anachukia watu wale ambao wanapenda kujiinua, kwa maana kama utaweza kuinuliwa, ni lazima ukubali kuwa mnyenyekevu wewe kama Mkristo. Let the spirit of pride not overcome you. Roho ya kujiinua isiye ikakuingia wewe, bali kumbali Mungu akaweze kuwa ndani yako, kwa maana atakukuza, kwa maana atakuinua. Na ndio sababu anasema ya kwamba jidhilini mbele zake Mwenyezi Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji, na hivyo ndivyo hata Yakobo anavyoongea nasi katika barua hili lake asubuhi ya leo. Sisi kama Wakristo tukaweze kujidhili mbele zake Mwenyezi Mungu, tukaweze kujinyenyekeza mbele zake Mwenyezi Mungu. Ninajua ya kwamba sisi kama Wakristo tunapitia changamoto mingi sana. Ni kweli kuna mambo ambayo yanatupata, lakini tunashindwa na hata kuyashughulikia. Lakini hata hivyo Mungu anahitaji Mkristo aliye wa kweli, ili akaweze kunyenyekea, ili akaweze kuwa wa chini na akaone Mungu akiwa juu yake. Tusiwe kama hawa Wakristo ambao walionekana na mtumishi wa Mungu Yakobo, wakiwa na vita, wakiwa na kutokupendana, wakiwa na hata na kuto hata kusameheana. Anawauliza vita vinatoka wapi? Hivi hata ndivyo ilivyo hata siku ya leo. Maandiko yanatuuliza leo, vita vinatoka wapi katikati ya ndugu? Wapendwa, tujidhili mbele zake Mwenyezi Mungu. Tunyenyekee mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji ili akaweze kuona. Tukiendelea, tunaambiwa kwamba everywhere we go we are taught to pursue material prosperity, pleasure, popularity and power, and sometimes we find ourselves under tremendous pressure to conform to the world's values. Tunajipata katika mambo ya kidunia ambayo yanatudumisha, yanatupeleka chini. Mambo ya shetani ambayo yanatupeleka chini, yanaweza kutupeleka chini hata tukaweza kukosa value mbele zake Mwenyezi Mungu. Mpendwa mtazamaji, ina maana zaidi kuwa mnyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Ukitaka kuinuliwa, ukitaka kukuzwa, kubali kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, kwa maana hivyo ndivyo Mungu anavyohitaji. Na ukifanya hivyo, hata utakuja kusema ya kwamba Mungu ameweza kuniinua, Mungu ameweza kunifikisha kiwango ambacho hata mimi mwenyewe sikuwa nakitarajia. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo limenena nasi asubuhi ya leo. Ni kweli Mungu unakuza wale ambao wananyenyekea. Ninaomba kama vile neno limetufunza asubuhi ya leo, tukawe wa Kristo. Hata mtazamaji akaweze kujua ya kwamba ni vizuri kama anataka kukuzwa, ni vizuri ajidhili mbele zake Mwenyezi Mungu. Ni vizuri unyenyekevu ukaonekane ndani yake, kwa maana Bwana hivyo ndivyo anavyohitaji. Tusaidie kwa neno lako na tuwezeze hata kulishika na kulifanyia na hata mazoezi na kufanya jinsi Bwana ulivyotuelekeza na siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba. Amina. Bwana akubariki na kutakia kila la heri na uwe na siku njema. Asante.
Unyenyekevu unainua. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa kwa asubuhi ya leo, kwamba unyenyekevu unainua. Unyenyekevu mbele zake Mwenyezi Mungu umaanisha ya kwamba tujue kama binadamu vile ambavyo huwa tunaishi, zile nguvu ambazo uko nazo, ile nguvu ambayo umeweza kuamka nayo kwa asubuhi ya leo, mahali ambapo umeweza kufika kwa asubuhi ya leo, kwa maisha ya leo, ni Mwenyezi Mungu tu ambaye amekufikisha hapo. Ukitambua ya kwamba ni nguvu zake, sio kwa nguvu zako, sio kwa malipo yoyote ambayo unaweza kuwa umelipa mbele zake, lakini mahali ambapo umeweza kufikia tu ni kwa nguvu zake. Hivyo basi tunapaswa kuendelea na kunyenyekea mbele zake, maana kutokana na huo unyenyekevu tutaweza kuendelea na kuinuliwa kila wakati. Mwenyezi Mungu ataweza kuendelea na kutubariki kila wakati, maana tumeweza kuonyesha unyenyekevu mbele zake. Mtazamaji wangu, usije ukajipiga kifua na kuona ya kwamba unaweza kuwa ni kwa nguvu zako, mahali familia yako imefikia, ile kazi ambayo unafanya kwa siku ya leo, kile cheo ambacho uko nacho kwa siku ya leo, sio kwa nguvu zako, bali ni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tuendelee na kumuishia, tuendelee na kuonyesha unyenyekevu mbele zake, ili akaweze kuendelea na kutuinua siku baada ya nyingine. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu akutangulie na Mwenyezi Mungu akaweze na kukumbuka mahali ambapo upo kwa sasa na akaweze kuyajibu maombi yako. Shalom.